Sigara na pombe vimenichakaza sana, sigara na pombe vimeninyima amani, vimenifanya mimi nikose heshima mtaani nako wanalalamika sana, nimepewa majina sababu ya pombe, wengine wananiita eti mimi kichaa, wengine wananiita eti mimi ni mlevi, wengine wananiita eti mimi ni jambazi. Yesu nibadilishe, nirudishie heshima. Yesu nibadilishe, nirudishie heshima. Shetani hautaki tena.
Wanagosheni, sijawaona Wanagosheni. Wanagosheni, wapendwa wa Gosheni, Wanagosheni, wanakwaya wote, naomba tufanye kazi ya Mungu, kazi ya wito wetu.
Kazi yako ni mbaya, ninaenda kwa Yesu, huko kuna uzima, tena uko pumziko na uzima wa milele. Kwa Mungu, Shetani.
Ukiona Mwanagosheni amekaa, haileti afya, haileti afya. Mwanagosheni unayekaa haileti afya kabisa.
Sikujua njia iliyo sahihi maishani mwangu, niongoze na akili zangu zisizofaa. Nikajikuta nimepotea, nimeharibikiwa hata maisha yangu yakapoteza mwelekeo. Ndipo nikaisikia sauti ya Yesu ikiniita njoo, acha njia hiyo, japo marafiki walinitenga kwa ajili ya Yesu. Leo nimeamua kufuatana na Mungu. Shetani hautaki tena, ninaenda kwa Yesu. Umenitesa sana kwa anasa za dunia, haunitaki tena. Leo nimekujua kazi zako ni mbaya, ninaenda kwa Yesu, huko kuna uzima, tena uko pumziko na uzima wa milele. Kwa Mungu, Shetani. Wazazi walipenda mimi nibadilike, lakini walishindwa kubadili tabia zangu. Marafiki walipenda mimi nibadilike, lakini walishindwa kubadili tabia zangu. Wazazi wangu walipenda mimi nibadilike, lakini walishindwa kubadili tabia zangu. Magereza yalipenda mimi nibadilike, lakini yalishindwa kubadili tabia yangu. Nimekuja kwako Yesu, ukanibadilisha, ya kale yamepita, sasa ni kiumbe kipya. Kuanzia leo imepita, ya kale yote yamepita, yamepita. Nimetakaswa mimi kwa damu ya Yesu. Mimi leo nasema sio mali yako tena. Umenikumbusha sana, sasa imetosha. Mimi ni mali ya Yesu, mimi ni mali ya Yesu, mimi ni mali ya Yesu. Ameniokoa.